Marhaba, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Zilizala Viwanjani hivi sasa inaendelea, na leo katika kipindi cha leo tumekuarifu hapo mwanzo ya kwamba kesho tutawaalika hapa Gor Mahia mashabiki waweze kuzungumzia kuhusiana na mechi yao kati ya Gor dhidi ya FC Leopards. Lakini kwa sasa wapo wengine tayari wameanza kuchangamka upande wa ujumbe mfupi, na leo nimekuambia nitakupatia cheo kikuu sana hapa, wala siachi hata ujumbe mmoja. Koech Ronald anasema yeye anatokea Kabarnet huko Zilizala Viwanjani, tuko ndani kama kawaida. Anasema mimi niko sawa na Gor, anasema itashinda Leopards ama Chui magoli 5-0. David Mwangi kutoka Bondeni Kamkunji huko Eldoret, alafu anasema huyu mwingine nawapata freshi, nipeni ripoti ya Chelsea. Mimi ni Sam nikiwa Mlolongo. Chelsea weekend itakuwa inakipiga dhidi ya Manchester City, kwa hivyo hiyo itakuwa ni kibarua kwao. Hatujui itakuwaje, Higuain atang'ara tena ama itakuwa tena ni zamu ya Sergio Aguero. Wote hawa washambuliaji ni kutoka Argentina. Hapa Eldoret tuko ndani ya Zilizala, mimi ni Felix Mchelsea nawapata. Alafu wasema nisaidieni kuelezea EPL. EPL tunakuja kukuelezea hapo mbele. Kisha Trace Impoli anasema mimi napongeza hao wengine viongozi wetu kwa kuhakikisha kwamba timu zetu za Kenya sasa hivi zinafanya vizuri. Na kwa ajili hiyo tutakuwa tunazungumza na Jeff kuhusiana na ngarambe za EPL, El Clasico na mambo mengi, lakini kwanza tupate tukio kuu la wiki, na ni kati ya Gor Mahia dhidi ya Zamalek. Zamalek hawakuamini macho yao walipochezea kichapo cha mabao 4-2, na hiyo ama hilo ndo tukio kuu letu la wiki hapa Zilizala.
Kind of delivery is there on this? It's a pretty decent one. Plenty of bodies in the box. And it's gone in, and there's an early goal for Zamalek in the 7th minute. Would you believe it? Hassan from distance. It went all the way through the defence. And Hassan opens the account for the visitors. Zamalek are 1-0 up.
About 2 hours separating you and Egypt. Here is a chance to bring it back into the area. It's in the net! Again puts it behind the goal casually. But then on the right side, this looked like it was going to go out. But two, a better dribble coming off the Zamalek side, looking for a chance at a shot towards goal. It's taken too long, but it's gone into the net. The deflection taking it away. Bakil brings it back, and Tisenge is veered over to the right side. Here is a chance for a goal. It's in the net. It's
Oliech is suddenly through. There's a real chance. Dennis Oliech. Still Dennis Oliech. Oliech's done it. It's 4-2 for Gor Mahia. They have the victory. And it's the legend of Kenyan football showing his composure, showing his class. He's
Bao la kuvutia kabisa kutoka kwa mshambuliaji nguli, mchezaji bora, mfungaji bora wa timu ya Kenya ni Dennis Oliech. Lakini kwa sasa tuendelee mbele. Mchezaji Peter Thiong'o wa timu ya Kakamega Homeboys ametuzwa na jopo la wanahabari wa michezo nchini Kenya kama mchezaji bora wa soka mwezi Disemba.
Hiyo ni yake peke yake, hafai kuombwa hata kidogo. The reason why is because the rest of the team.
Sikuwa na expect naweza kuja Premier League for the first year nikuje na nikapata award ya kwanza kwa Premier League nikiwa kijana mdogo sana, sasa 19 years old. Hii ni kitu yenye imenishangaza sana, but sina kitu ya kusema.
Naam, tukitoka kwake Peter Thiong'o sasa hivi tunaangazia michuano ya kimataifa ya tennis yanayoendelea kuwaka moto hapa jijini Nairobi, na kama tunavyoambiwa na mwanahabari mwenza Jeff Mogire ni kwamba leo mambo pia yamekuwa na matokeo mazuri na vijana wetu wameendelea kupata ufanisi.
Nusu fainali ya tenisi ya kimataifa ya chipukizi hatimaye imekamilika. Mkenya Angela Okutoyi amefuzu nusu fainali baada ya kumbwaga Rakotomanga kutoka Ufaransa kwa seti mbili za 6-2 na 7-6. Okutoyi anapania kufuzu fainali katika mashindano haya.
Today's game was not bad. I played well and my opponent was playing well too, so I think it was a great match today. I in the same as I expect to play my game, like my aggressive game style, and also to Be more active and also psyching myself up.
Albert Njogu ameendeleza kampeni yake ya kushinda mashindano haya baada ya kumnyuka Ali Shokia kutoka Misri kwa seti mbili za 7-5 6-4 na kufuzu nusu fainali.
Game imekuwa vizuri na opponent ama ambaye mpinzani wangu kwa cheza naye amejikaza leo na haijakuwa rahisi vile, pia imebidi tung'ang'ane tuweze kushinda ile mechi. Mungu akinijalia nitaweza kwenda finali na finali pia nitaweza kuweka bidii na nitaweza kuweka effort hizo ili niweze kushinda hiyo tournament.
Nyota ya Mkenya Derrick Ominde ilizimwa na raia wa Burundi Abdul Shakur baada ya kumtema nje Ominde kwa seti mbili za 6-2 6-2.
I think maybe I made mistakes on his returns of serves because that's the only thing that I messed up, but other things I was okay.
Wachezaji kama vile Serena Williams, Naomi Osaka, Novak Djokovic walijenga misingi thabiti kupitia mashindano kama haya. Vile vile Wakenya hawa ambao wanashiriki katika mashindano haya wana imani kwamba watafikia kiwango ama viwango vya wachezaji hao iwapo wataendelea kutia fora katika mashindano haya. Jeff Mogire, KTN Michezo.
Ni mwanahabari Jeff Mogire huyo akitupatia ile taarifa ya michuano ile ya kimataifa ya tenis inayoendelea hapa ya chipukizi. Na kwa kweli ni fahari kubwa kuwa na vijana kama hawa kwa sababu wanaendelea kupata mafanikio mazuri. Jeff, hebu nipatie habari kamili. Unajua hapa ni taarifa kidogo kidogo. Jana waliingia robo fainali na kuna vijana wetu watatu chipukizi wanawakilisha kikweli kweli.
Na jana Wakenya waliingia kwenye robo fainali akiwemo Derrick Ominde, Albert Njogu pamoja na Angela Okutoyi ambao waliweza kuingia robo fainali. Leo hiyo wamecheza robo fainali. Ominde ameweza kutolewa na Abdul Shakur. Abdul Shakur ni raia wa Burundi ambaye ni mzuri sana kwa tenisi. Si mara ya kwanza kumshinda Mkenya, manake mwaka uliopita aliweza kumshinda Albert Njogu awamu ya kwanza. Awamu ya pili Albert Njogu akamtoa nje kabla ya Albert Njogu kuja kufanya vizuri kuwapiga hata magwiji kina Changawa pamoja na Kibet. Ni mchezo ambao kidogo umefika katika vile viwango ambavyo tunasema Kenya tunajivunia. Kwa sababu hivi tuko level 3. Level 3 ni kumaanisha kwamba tuko katika viwango ambavyo tunacheza level 5, level 4, level 1, level 2. Yale mataifa kama Peter Sali ambaye anatoka Hungary alikuwa hapa wiki iliyopita, alipofika level 4 kumalizia hapo alitoka akaenda kwingine. Manake hawezi kucheza level 5.
Naam.
Manake yeye mataifa yao yameweza kufika vile viwango. Sasa kwa sasa tunatumia nafasi hiyo kuwakuza vijana kama Derrick Ominde, vile vile kuna dadake Angela Okutoyi anaitwa Roslida Asumwa ambaye ni dadake Angela Okutoyi. Hizo ndio nafasi wanatumia angalau kuweza kupanda, kuweza kufanya vizuri na hata kufuzu katika michuano hii ya tenisi ya chipukizi ili kuweza kucheza hata tenisi ya watu ambao ni wamekomaa kidogo.
Hivi dukuduku langu hawa wachezaji umewataja wote wanatoka hapa Nairobi, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli Angela Okutoyi anakaa katika ile anakaa katika center ya tenisi hapa Nairobi. Albert Njogu anatoka Kibera.
Hali kadhalika. Je, hii inamaanisha kwamba mchezo huu unafunzwa hapa Nairobi pekee?
Ni mwanafunzi bado.
Kwa sababu kwetu mkoani Pwani utapata pale Sports Club peke yake ndio watu wanacheza tennis, lakini katika maeneo mingi mashinani hupati watu wakicheza mchezo kama huu. Je, unaona kwamba kunatakiwa kuwekwe shinikizo la mchezo huu, labda hamasisho kufikishwa katika sehemu tofauti nchini?
Hamasisho lipo, manake siku chache zilizopita niliweza kuzungumza na rais wa shirikisho hilo la tenisi nchini anaitwa Kenani. Aliniambia kwamba wameanza kuweka ile mikakati kuhakikisha kwamba tenisi inaweza kukuzwa kutoka grassroots pale mashinani. Lakini sasa kidogo shughuli hii ina tatizo kwa sababu ya uhaba wa fedha. Serikali yenyewe unajua kumlea mchezaji mmoja wa tenisi mmoja tu hivi ili kuweza kufanikisha kumfikisha viwango vya kina Changawa, Ismail Changawa na Kibet, unahitaji shilingi milioni 100 mchezaji mmoja.
Kwani vile vifaa vinauzwa ni vya dhahabu?
Zile kamba za kufunga ile raketi ya kucheza tenisi, zile kamba roll moja ni shilingi 10,000.
Ndio.
Na hiyo roll moja mchezaji kuitumia kwa kufanya mazoezi peke yake, anatumia roll moja kwa siku. Ni kulea mchezaji wa tenisi ni ghali mno.
Sasa kwa
Lakini kuna ni mchezo wa ghali, manake kidogo ukiangalia vizuri ni mchezo ghali.
hii inamaanisha ni mchezo wa ghali tennis.
Vile vile serikali inaweza kufadhili wachezaji hawa. Kumbuka kwamba kulikuwa na viwanja vya tenisi vingi hapa jijini Nairobi. Vingine sasa hivi ukitembea katika vile viwanja vile vilabu, majumba ya ghorofa yamejengwa pale. Vile viwanja vimebadilishwa kuwa vitu tunaviita parking.
Utawalea vijana kama hawa vipi kama umebadilisha uwanja kuwa parking? Utawalea vijana hawa kama vipi kama vile viwanja vimekuwa grabbed na wale mabwenyenye na wakajenga magorofa? Serikali ilisema kama inajenga uwanja ni miaka 3 iliyopita, sasa hivi uwanja hatujauona. Utawalea vipi?
Ndio maana wanasema ukienda disco kitajiri ndio utaonekana mkali. Sasa unaona paka uwe na senti zako ndio uweze kutamba.